Nadhani hii ilishawahi kuwatokea watu wengi kweli kweli, pengine hata wewe ilishawahi kukutokea angali uko mdogo, ya kwamba umekutana na nyoka mwenye rangi ya kijani, alafu unashangaa tu, unataka kumpiga mwenzako anakwambia, ama mzazi anakwambia usipige nyoka huyo kwa sababu hana sumu. Ilikuwa ni ngumu kuamini ya kwamba kuna nyoka duniani wameumbwa bila sumu, na leo Best TV tumekuletea orodha ya nyoka watano ambao hawana sumu kabisa duniani. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, na kukumbusha tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Aya, tuanze. Namba 5 imeshikwa na nyoka ambaye anajulikana kwa jina la Green Snake. Huyu nyoka ni wa kijani, anapatikana sana pale nchini Mexico, na nyoka huyu ni mwembamba, lakini pia huwa anakuwa na urefu wa futi 1 mpaka futi 4, na huwa hana madhara kabisa na binadamu, na huwa anakula wadudu na buibui. Namba 4 imeshikwa na nyoka ambaye anafahamika kwa jina la Gopher Snake ama Gopher Snake. Huyu nyoka anapatikana sana Amerika ya Kaskazini, anakaa kwenye misitu, jangwa, miamba na vichaka. Bila kusahau huwa anapatikana sana maeneo ya mashambani, na huwa ana urefu wa futi 4 hadi 8, na rangi yake huwa ni njano au kahawia fulani hivi, pamoja na rangi nyeusi kama nakshi nakshi, ili kuweza kumpendezesha nyoka huyo. Nyoka huyu ni tofauti kidogo, pindi anapohisi hatari basi huwa anavimba kweli kweli, na hapo anaanza kutetemesha mkia wake, lakini hiyo ni mikwala tu. Kama kuna kiumbe ambacho kinataka kumdhuru basi kiweze kumuogopa na kuondoka. Lakini pia nyoka huyu huwa anakula ndege, panya, bila kusahau huwa anakula mayai. Namba tatu imeshikwa na King Snake. Huyu anapatikana sana Amerika ya Kaskazini. Nyoka huyu urefu wake huanzia futi 1 hadi futi 7, na huwa wanaishi sana katika maeneo ya mabondeni, mito, mashambani, misitu, lakini pia katika miamba hupatikana sana nyoka hawa. Lakini pia huwa wakipendelea kula mijusi, panya, ndege pamoja na mayai. Namba 2 imeshikwa na nyoka ambaye anafahamika kwa jina la Boas. Hawa ni nyoka wakubwa kweli kweli, wanapatikana sana Amerika ya Kusini, Asia, lakini pia hata Afrika wapo. Na hawa mawindo yao huwa wanayakamata kwa kubana kweli kweli, hivyo huwa wanakula panya, popo, nyani, nguruwe, na urefu wao huanzia futi 5 mpaka futi 6. Na nyoka hawa huwa wanaanza kukomaa wakiwa wana umri wa miaka 3, na uzito wao akiwa na umri wa miaka 3 wanafika kilo 60, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda basi hufika mpaka kilo 100. Namba 1 imeweza kushikwa na python, ama niweze kuzungumza kwa Kiswahili, anafahamika kwa jina la chatu. Chatu ni familia ya nyoka wanaopatikana hasa katika bara la Asia, Australia, lakini pia Afrika hupatikana, na huwa wana urefu wa futi 30. Lakini chatu wadogo huwa wanakula panya, mijusi, ndege, na kadri siku zinavyozidi kwenda na wanaendelea kuwa wakubwa, basi huanza kula nguruwe, swala, nyani, mbuzi na vyakula vingine ambavyo vinajamiana na wanyama hao. Hiyo ndiyo orodha ya nyoka ambao wenyewe huwa hawana sumu. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wanaamini kwamba nyoka ni nyoka tu, nyoka hata kama ni mtoto lazima hawe na sumu, ndiyo nilishaweza kukuwekea orodha ya nyoka wenye sumu kali kweli kweli, na leo nimekuwekea orodha ya nyoka ambao hawana sumu kabisa. Kwa hivyo nyoka ambao hawana sumu wapo duniani. Hii ni Best TV ambayo inakuletea makala mbalimbali, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.